Action.
Ndio huyo Kiomoni kakimbia na mpangaji wake. Nyumba yako anaiogopa wewe mzee.
Nyumba yako watu wanaiogopa. Twende.
Nyumba yako watu wanaiogopa. Na shida ni wanao wenyewe.
Ah, inyoshe sasa.
Anza kwanza.
Toa hiyo mzee toa, wewe mzee itoe.
Yeye mzee nitoe.
Kwamba tuambie nyumba yako watu wanaiogopa. Sababu kwa mzee kuna kitu na. Three after shot, twende mama, action.
Ndio huyo Kiomoni kakimbia na mpangaji wake. Na nyumba yako watu wanaiogopa. Na shida ni watoto wako mwenyewe. Sasa shauri yako, utafuga mijini humu. Na kimanzi chana hii hakuna mtu atakayevaa humu ndani. Hakuna.
Mama, humu ndani leo hamna kitu, hapapikwi.
We mzee umesikia huko?
Jamani, siku moja moja fungeni sunna.
Suna inalazimishwagwa. Basi wanao wamekuuzi.
Suna inalazimishwaga.
Sasa mimi naitaka hivi. Jamani, siku moja moja tufunge sunna shukrani. Sunna? Ha. Sunna lazimishwaga, umeona? Siku moja moja tufunge sunna.
Eh, sahi.
Ha? Wewe sunna lazimishwaga hiyo. Sawa? Eh, anza.
Wewe hasira za wanao unataka tumalizie.
Kwa hiyo wanaanzia wapi kwangu?
Unataka kumalizia tu hapo.
Tunaanza siku moja moja tufunge sunna.
Kila mtu. Eh, basi basi.
Ili ya tuna sunna.
Tena nawaambiaje kwenye nani anasema fungeni.
Suna nalazimishwa.
Eh.
Mimi simu.
Asira za wanao unataka kummalizia kila mtu si?
Siku moja moja fungeni sunna.
Sunna.
Ah, twende mzee.
Ha.
Alafu kuna jicho fulani la ubaya leo mwangalia.
Sunna inalazimishwaga. Sawa. 3 2 1. Action.
Jamani, siku moja moja fungeni sunna.
Suna Mzee Kikala. Suna analazimishwagwa. Asira za wanao basi unataka kummalizia kila mtu humu ndani. Wewe mwenyewe ikifika saa 9 hujiwezi. Nakuja kutufanya maarifa mwanangu.
Sawa.
Kisha nipite.
Okay.
Okay.
Ah, ngoja usikate, usikate. Usikate. Twende mzee Kala. Njoo kama unatikisa bilika hivi.